Pia nataka nishukuru sana MCA wangu wa Langas, Bwana Muya. Sasa hiyo ndio uongozi, ndugu yangu. Usiletewe shilingi milioni 1 ati upeleke watu kwa barabara, ati watu wako, ati sijui mnaenda kupigania nini. 207 208, mnajua ile kitu tulipitia. Na ndio mimi nasema kwa hiyo Uasin Gishu, kama unajisikia sana hutaki kuishi Uasin Gishu, toka polepole. Usituletee mambo ya vita, usituletee mambo ya chuki, usituletee mambo ya ukabila. Na wewe MCA wa Huruma, I warned you. Don't take advantage. Ufikiri sisi ni wajinga sana, pesa ya Riggy G unakuja kutuambia ati ni pesa, ati ni Gen Z. Ukapanga wakora hapo walivu, wezi. Sikia wewe MCA wa Huruma, kama wewe uko tayari na vita, sio Uasin Gishu, toka polepole, tafuta kwingine ya kufanya vita, my brother. Ile tuliona 207 208 yenye ndugu yako Gachagua anasema ilikuwa kama lunch. We usijaribu kutuletea. Ukisikia umetosheka na Uasin Gishu na Huruma, toka polepole, hamia Wamunyoro ama uhamie kwenye unafikiria wanataka vita, lakini Uasin Gishu please. Na sio wewe nani Wanjohi, nikwambie, si ati sisi tumeshindwa kuleta vijana, my friend. Sasa mlienda mkapiga biashara mwingine hapo mkisema ati sijui mnafikiria ni ya nani. Sasa mimi nikuulize wewe, tukianza kwenda hiyo barabara, si tutapoteza watu wetu? Wewe unajua ni watu wangapi wa jamii wenu wako na biashara hapo town hiyo? And we protect them. Even 207 208, sisi wengine tuliumia roho sana tukijaribu kuprotect ndugu zetu. Kama unajisikia unataka vita, tafuta kwingine pa kwenda kufanya vita, sio Uasin Gishu. Kama unajisikia umetosheka na hiyo sehemu kuishi, hama polepole, utuache na hao wengine wenye tunataka amani, tunataka kuishi na amani, tunataka kaa kama mandugu, watoto wetu waoane. Hiyo ujinga usituletee wewe, tafadhali. Tafuta Wamunyoro huko, mwende mpange chaos kwingine, lakini usituletee sisi. Next time rudia tena, utaona.